Rais wa Urusi Vladimir Putin alitabiri Jumapili kwamba viongozi wa Ulaya watakuwa chini ya miguu ya rais wa Marekani muda si mrefu, Rais Donald Trump. Hii ni kutokana na kile alichokieleza kwamba ni kuwa na misimamo inayoyumba juu ya masuala muhimu ambayo yanawahusu wao wenyewe. Katika kipindi cha hivi karibuni, rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump alitishia nchi hizo za magharibi kwamba huenda kwanza akajitoa katika NATO ikiwa mataifa ya magharibi hayatasimama katika ulinzi wao, hasa kuongeza bajeti ya 5% ya bajeti kuu. Lakini pia moja kati ya kauli zake ni juu ya kuchukua baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Canada, lakini pia maeneo mengine kama vile Greenland ambayo ipo chini ya Denmark. Na kwa taarifa ambayo ilitolewa na NATO katika siku za hivi karibuni ni kwamba NATO wanaungana na Trump wakati huu, na huu utabiri wa Vladimir Putin ni kama vile unaanza kutimia. Bwana Putin alisema nchi za magharibi zitasimama kwenye kisigino cha bwana mara tu Trump atakapothibitisha tena mamlaka katika ulimwengu. Ninawahakikishia Trump tabia yake na kuendelea kwake atarejesha utulivu huko Ulaya haraka sana, na wote utaona watasimamisha visigino vyao juu ya bwana wao wakitingisha mkia kidogo, Putin alisema katika mahojiano na mwandishi wa Russia One Pavel Zarubin. Putin aliwakejeli wasomi wa Ulaya kwa kumuunga mkono Joe Biden akidai kwamba wameingilia kikamilifu siasa za Marekani katika jitihada za kumzuia Trump kurejea ofisini, lakini bahati haikuwa yao. Trump yupo ofisini na wakati huu watakuwa kama mbwa anayetikisa mkia. Wao watu wa Uropa hawampendi Trump, walikuwa wakipigana vikali dhidi yake, wakiingilia maisha ya kisiasa na mchakato wa uchaguzi nchini Marekani, na kisha wakapotea wakati Trump alishinda bila kutarajiwa, Putin alisisitiza. Hata hivyo, alipendekeza kwamba sera za Trump zilizotofautiana sana kutoka kwa Biden, haswa kuhusu itikadi za jinsia na sera za kijamii za Magharibi, ni wazi sera hizi zinawaumiza vichwa watu wa nchi za Kimagharibi. Trump ana maoni tofauti kuhusu masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na sera za jinsia, Putin alisema. Hii ni moja kati ya maeneo ambayo watu wa Ulaya wataendelea kumchukia sana Putin, lakini wataogopa kumweleza hadharani, na hiki ndicho ambacho ataamua Bwana Trump kufanya anavyotaka yeye. Hata hivyo, sera hizi ndio sera zetu hapa Urusi. Hatuwezi kukubali mahusiano ya jinsia moja, na ndio maana wanatuchukia sana, lakini wakati huu watamchukia zaidi Bwana Donald Trump huku wakiwa chini yake. Putin alizidi kuwakosoa viongozi wa Uropa akidai kuwa chini ya Biden walikuwa watiifu kwa Washington, wakitekeleza ajenda yake ya sera za kigeni kwa raha zaidi, lakini wakati huu watazitekeleza kwa machungu. Aliongeza hata hivyo kwamba utiifu wa Ulaya kwa Washington haujabadilika tangu Trump aingie madarakani mwezi uliopita. Matamshi ya Putin yanakuja huku mvutano kati ya Urusi na washirika wa NATO ukiendelea kuwa juu kuhusu mzozo unaoendelea huko Ukraine, huku Trump akiashiria nia yake ya kushinikiza mazungumzo. Ikulu ya Kremlin imedokeza kuwa inasubiri msimamo wa wazi kutoka kwa utawala wa Trump kuhusu suala hilo. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.